Kenya ilijiunga na mataifa mengine kwa siku ya hedhi hapo jana, huku changamoto za sodo zikiendelea kuwatatiza wasichana wengi. Katika kaunti ya Kajiado imebainika kuwa wasichana hulazimika kutumia vitambaa wakati wa hedhi kutokana na ukosefu wa sodo. Robert Masai ana mengi zaidi.
Wanasema mgeni njoo na mwenyeji apone. Jumapili mashirika mbalimbali yalifika katika shule ya wasichana ya Naning'oi iliyoko Mosiro kuadhimisha siku ya usafi wa hedhi ulimwenguni. Mashirika hayo pia yalitoa mafunzo kwa wasichana wadogo waliofika hapa kuhusu usafi wa hedhi na kuwapa msaada wa sodo ambayo ilitoa afueni ya muda kwao. Lakini wakati hamna msaada huo, kwa kawaida mambo huwa hivi.
Huwa tunakosa na wengine huwa hata kutumia nguo za kinyumbani na hutumia wengine huwa wanatumia mattress.
Unaweza kata cloth kidogo ama nguo uweke ndani ya hiyo nguo yako yenye unafanga ya ndani, ndio uweke hiyo nini yako. Alafu kama unaona unapata kubwa sana, unaweka hiyo cloth, lakini kama ni kidogo, unakaa kidogo, unaenda kuchange nguo, unaoga, unakaa kidogo, unaenda kuchange nguo, unaoga.
Wasichana hawa wanasema mbali na uchochole kuandama familia zao na kuwakosesha fedha na uwezo wa kununua sodo, elimu kuhusu usafi wa hedhi miongoni mwa wazazi bado ni finyu katika eneo hili.
So ni aibu sana kumwambia mzazi akununulie pad. So siku yenye unapata nyumbani, tukiwa shule tutaweza pewa na walimu kama kunayo.
Ukimwambia mama yako, jini ndio unaweza mwambia, ni yeye anategemea maziwa ili apate hiyo pad, na siku nyingine vile akienda kuuza hizo maziwa, sasa ni pad ndiye atalete ama ni unga ndiye atatafutia.
Kuna wale ambao huwa wanaenda kwa siku mingi na ni vigumu kutumia hizo nguo, so huwa wanaenda wanatembea kwa vijana. Baada ya muda mfupi huwa wanapata mimba za kimapema na kuacha shule.
Hakuna pesa, natoa pesa wapi? Sinakaa bila tu.
Na sasa wamesalia kutegemea wahisani ambao Jumapili walifika na kuwapa msaada huo. Waliozungumza wakitoa wito kwa serikali kuweka mikakati ya kuhakikisha inarahisisha utoaji wa sodo hasa kwa wanafunzi ili kusaidia 20% ya wasichana ambao wameripotiwa nchini kukatiza masomo yao kutokana na ukosefu wa sodo.
Mosiro itself from the main road into Lele is a distance. So assuming there's a shortage of such supply, it will cost more to actually have such products, and compared to some of our urban areas where they can easily access. So when it comes to decision, policy making, we need to be more relevant based on the needs of the specific community.
And we would also want the government to rethink the idea of being able to provide sanitary pads to the girls and young women, especially in the primary schools.
Shule hii ya Naning'oi pia hutoa makao kwa watoto zaidi ya 60 ambao wamekwepa ndoa za mapema na tohara kwa wasichana wadogo. Waliozungumza kadhalika wakitilia mkazo haja ya kukomeshwa kwa hulka hiyo ambayo bado ni mwiba kwa elimu ya mtoto wa kike katika baadhi ya sehemu za mashinani hapa Kajiado. Angalau leo mashirika mbalimbali yamekita kambi hapa na kutoa msaada wa sodo kwa wanafunzi hawa, lakini kwa kawaida wao hupitia changamoto mbalimbali ili kupata bidhaa hiyo. Robert Masai, runinga ya Citizen, Mosiro, Kajiado Magharibi.